Bali ukitizama katika vile vitabu vya RUDUUD ndio utapata ilmu iliyokomaa. Na mwanafunzi yoyote ambaye hasomi vitabu vya RUDUUD taaban, mimi nawaambia ni taaban mahzuz. Ukimuona hivi hajielewi. Kama wewe ni mwanafunzi na usome vitabu vya RUDUUD, anta taaban, huwezi wewe kusimama dhidi ya watu wa bid'a. Daima wewe utakuwa wajua bana, usiingilie watu. Usiingilie watu gani? Watu wa batil. Wajua kutaja watu, Allah sema sayaqulu sufaha'u minan nas, Allah jalla fi ula. Wajua hii kutaja watu, kutaja watu wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, hujasoma kwenye Qur'an? Hao si watu hao. Kwenye Qur'an hujasoma tabbat yada abi lahabin wa tab? Abu Lahab nani? Si mtu? Ama mwaisoma Qur'an ipi? Kuna watu wajifanya wana wara barid, usiingilie watu wa bid'a bwana, wacha bwana. Ya nini bwana? Unasema watakia nini bwana? Usipowazungumza hawa watu wa batil, ile batil itaenea na watu watapotezwa wengi, na watu wasipotahadharishwa na duat hawa. Mtume sallam awazungumza katika hadithi nyingi, duatun ala abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha, akawaita walinganizi katika milango ya jahannam. Asa Mtume sallam sema duatun ala abwabi jahannam, akatahadharisha kutokamana wao. Leo waje kupata watu wakwambia ya nini bwana, kazi yao nyinyi kuingilia watu tu, hamna lengine, nyinyi kazi yenu kuingilia watu tu. Ikawa maneno ni hayo yanayoendelea leo. Kwa hiyo hivi vitabu vya RUDUUD hivi vimebeba ilmu kubwa sana, na wallahi lau kama hutosoma vitabu vya RUDUUD wanaoviona walivyoandika katika kurudi shubha mbalimbali, huwezi kusimama kuifundisha sunna kikamilifu, huwezi.